Hayawi sasa amekuwa juu ya kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kuhusiana na mahusiano ya nyota wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki Burkina Faso pamoja na mwanamitindo wa hapa nchini Tanzania Hamisa Mobetto juu ya uhusiano wao. Yaani kuna wengi sana walikuwa hawaamini kama Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki wana mahusiano. Wengi walidhani kila ambacho kinaendelea basi ni matangazo tu ya kibiashara. Hata leo pengine kwa hiki ambacho nakitazama ama hii video ambayo unaitazama, bado kuna wengine wanaweza kuwa hawaamini kwa hiki ambacho wanakiona. Bado wengine wanadhani kwamba ni matangazo tu yanafanywa kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa taarifa ni kwamba jamaa wanakwenda kufunga ndoa bwana. Taarifa ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki wanakwenda kufunga pingu za maisha. Na taarifa inazungumza kwamba mwanamitindo na mfanyabiashara Hamisa Mobetto na mpenzi wake ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga Aziz Ki wametangaza rasmi siku ya ndoa yao ambayo inatarajia kufanyika siku ya tarehe 15 Februari na tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu. Wanakuelekea tukio hilo walilolipa jina la hashtag Misak 2025, wamedai kutakuwa na vipengele vitatu ambavyo ni Mahari Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 15 na ndoa itafanyika siku ya tarehe 16, kisha tarehe 19 itafanyika sherehe ya kuwapongeza maharusi. Bwana huyu unayemuona ambaye yuko ndani ya suti ni Stephane Aziz Ki na huyu ambaye yuko kwenye shela ni Hamisa Mobetto. Lakini bado kama ambavyo nimezungumza, kuna wengine hawaamini kabisa hiki ambacho kinakwenda kutokea, na kuna wengine kabisa bado wanataka kushuhudia kwamba ndoa imefungwa, kila kitu kimeenda sawa na tayari jamaa ametangazwa kuwa mume na mke. Ndipo ambapo pengine watu wataamini, lakini kwa hiki still bado watu hawana imani kabisa kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wamefunga ndoa. Sasa taarifa iko hivyo kwamba wanakwenda kufunga ndoa. Sasa ukiachana pia na taarifa hii, ukipita kwenye ukurasa wa Stephane Aziz Ki, amepost clip ambayo inamuonyesha akiwa na mpenzi wake Hamisa Mobetto wakiwa sehemu moja hivi amazing, kama ambavyo unaweza ukatazama, wako kwenye kiboti wakiwa wanakula bata. Na ukitazama kila ambacho kinatendeka kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki bwana, unaondoa kabisa ile imani kwamba hawa jamaa wanafanya matangazo. Yaani hakika hawa jamaa ni wapenzi na wako kwenye penzi zito sana. Sasa mara baada ya Stephane Aziz Ki kuposti post hiyo ama clip hiyo, bwana ameisindikiza na caption ambayo imeandikwa hashtag Hamisak 2025. Sasa ukipita kwenye comment kwa kile ambacho kimepostiwa na Stephane Aziz Ki, wengi sana wameweza kucomment. Na moja kati ya watu ambao wamecomment ni baadhi ya mashabiki wa Hamisa Mobetto, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Stephane Aziz Ki. Huyu anasema huyu ndio shemeji wa taifa. Mwingine anasema biharusi wetu tunakupenda. Mwingine anasema nyie mna hakika tu Februari ni tupo Februari kweli? Mbona kama tushafika Desemba, mwaka umechangamka huu, huku JP huku Masaki 2025 mtatua jamani. Anyway, love is beautiful thing, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema oya we, na kuhonga roho nikupe na moyo baby, mimi na wivu jifunze uchoyo. Mwingine anasema yani JP 2025 haijaisha, Misaki 2025 hii hapa. Mimi nasema hatari mwaka wa moto huu. Mimi nasema jamani kuna jitu limependwa na pressure huku. Mwingine anasema ma sijapewa kadi bado. Nasema mwaka wa moto huu, Mungu naamini nikumbuke niolewe mwaka huu. Moja kati ya mashabiki pia ambao yeye anatamani kuolewa. Anasema kama hujaolewa 2025 hautaolewa tena. Mwingine anasema Hamisa nakupenda, enjoy. Mwingine anasema hili penzi atakayejaribu kulivuruga Mungu amtie upofu. Hamisa Mungu akulinde mama. Mwingine anasema enjoy bro. Mwingine anasema kila la heri. Mwingine anasema na mimi mwaka huu nipate wa kunipeleka hata Kenya basi. Mwingine anasema jambo tunalo. Kwa hiyo comment ni nyingi sana kupita kwenye ukurasa wa Stephane Aziz Ki mara baada ya kuweza kuweka clip hiyo ikimuonyesha yeye pamoja na mpenzi wake Hamisa Mobetto wakiwa wanakula bata. Ukipita kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto pia yeye pia ameshare ama ameweka Hiyo clip ikimwonyesha yeye na Stephane Aziz Ki akiwa wanakula bata. Naye pia amesindikiza na ile caption ambayo inasomeka #Misak2025, ndicho ambacho amekiandika kwenye comment huku. Kwa Hamisa Mobetto pia watu wamecomment kweli kweli. Sema biharusi wetu tunakupenda. Mwingine anasema sawa, mwingine anasema ili penzi atakayejaribu kulivuruga Mungu amtie. Ukitazama comment ambazo wamecomment kwenye ukurasa wa Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, comment zinafanana. Wengi wakiwapongeza cha kwanza, lakini wengi wakiwa hawaamini kile ambacho wanakiona juu ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini ukweli ndio huo, na tayari tarehe ya ndoa imetangazwa na tayari siku ya kwenda kutoa mahari imetangazwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni hizo tarehe kufika kuona kile ambacho kinakwenda kufanyika kati ya Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki. Ilikuwa kama matani fulani hivi. Kama unakumbuka, ilikuwa ni siku ya Mwananchi ambapo tulishuhudia tukio kubwa, na moja kati ya tukio ambao pia ukiachana na ule utambulisho wa wachezaji wapya, lakini kitendo ambacho alikifanya Haji Sunday Manara cha kumuita Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, na pale pale Sunday Manara akampa jezi ya Yanga Hamisa Mobetto, akampa jezi ya Yanga Stephane Aziz Ki na kuweza kumvalisha Hamisa Mobetto. Moja kati ya tukio ambalo wengi waliona kama vile ni masihara fulani, lakini ni moja kati ya tukio ambalo limezalisha haya yote. Na tuliona pia hata ile post ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuipost ama akaposti kile kiklipu ambacho akiwa amesimama na wote wawili na anamwambia Stephane Aziz Ki basi mvalishe jezi. Lakini pia tuliona interview ambayo amefanya Hamisa Mobetto baada ya kuulizwa kuhusiana na uhusiano wake na Stephane Aziz Ki. Yeye akasema ni mshikaji, lakini kwenye majibu yake kukawa kuna kigugumizi fulani hichi ambacho kinaonyesha kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Lakini alipoulizwa kuhusiana na yeye kuhamia ndani ya klabu ya Yanga ama kuwa shabiki wa klabu ya Yanga licha ya kuwa yeye ni shabiki wa Simba, majibu ya Hamisa Mobetto anasema familia yake kuanzia baba, mama na ndugu wa karibu wote ni wanayanga. Kwa hiyo anazungukwa na wanayanga. Kwa hiyo kuwa na ukaribu na Stephane Aziz Ki haimaanishi kwamba ni shabiki wa Yanga, kwa sababu ni mshikaji wake tu, inabidi awe naye karibu. Lakini akaipongeza klabu ya Yanga kwa performance ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye mashindano ya msimu huu, mashindano ya klabu bingwa pamoja na mashindano ya ndani. Kwa hiyo ni moja kati ya kauli ambayo Hamisa Mobetto aliitoa juu ya kuwa na ukaribu na Stephane Aziz Ki, lakini akaulizwa kama anaweza akahamia Yanga, akasema yeye hawezi akahamia Yanga, yeye ni shabiki wa Simba, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanamzunguka hususan pia familia yake wote ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo hana budi kuipongeza pia Yanga kwa kile ambacho anakifanya, lakini kubwa zaidi ni ule ukaribu alionao kati yake na Stephane Aziz Ki, na hili linakwenda sasa kudhihirika mara baada ya tarehe ya ndoa kati ya wawili hawa kutangazwa, kama ambavyo nimekujuza ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Nirudie tena kwa kile ambacho kimeandikwa juu ya harusi yao bwana. Unaambiwa harusi ya Stephane Aziz Ki itakuwa na vipengele vitatu ambao siku ya tarehe 15 na tarehe 15 ndoa itafanyika. Siku ya tarehe 16 sherehe, lakini 19 itafanyika hafla ya kuwapongeza maharusi hawa ambao ni Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo iko hivyo kwa wale ambao pengine walikuwa wanajua ni masihara ama wengine walikuwa wanajua kwamba pengine hawa watu wanaigiza ama ni kiki bana, ni kweli kabisa kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wanakwenda kufunga pingu za maisha na wanakwenda kuwa mume na mke.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.